Hapa duniani tunaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke watu kwenye hizi nani za kifedha hizi, wengi huwa tunaweka. Tunaweka, tunaashumu kama vitu tutakuja nini kupata vingi. Vinakuja vile vitu vinakufa, zinakufa na hela zetu zinapotea kule. Hakuna vikundi vilivyofariki hivyo. Tumeweka hela zetu kule na nini, hawajaondoka. Wale si wevi. Hukuweka hazina yako kule. Vipi salama ipo kule? Watu wengine wamekufa, waliuza nyumba, waliuza magari, wakaweka hazina kule, lakini kila vitu vilivyopotea na mioyo yao ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Waliweka sehemu ambayo si salama, haikuwa salama kwao, lakini salama ni kwa Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha faida sana kule. Ukiweka hazina hata kama moyo wako haupo, Yesu atakutafuta. Sababu anakuta hazina hii ipo huku, lakini mbona huyu mtu hayupo? Kamuulize nani Kornelio, ilikuwaje? Aliweka sadaka zake, zilifika madhabahuni. Maombi yake yalifika madhabahuni, lakini moyo wake haukuwepo kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hazina yake, kwa sababu ya sadaka yake, Mungu aliutafuta moyo wa huyu mtu. Anaona kitu lakini haoni mtu pale. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kuweka hazina mbinguni, ulitafutwa moyo wa nani Kornelio. Mungu alimtafuta na aliokolewa na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Hazina yako unaweka wapi, mtumishi wa Mungu? Wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweka wapi hazina yako? Mbinguni ndio kwenye salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alikuwa kwenye mangojeo ya kujifungua. Yule mama alikuwa anauza vitumbua. Alikuwa anajiwekea akiba yake kwa ajili ya siku zikifika za mpokea mtoto awe salama na akiba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwivi alikuwa nyumbani kwake. Alipoweka mama watu ile hela ya vitumbua, aliweka, aliitunza. Naona alikuwa anasahau kuweka akiba mbinguni ambako Mungu ndiye anayelinda. Sababu ukiweka huku Mungu lazima alinde vitu vyako. Hawezi watu wakiwa wakati Mungu anakuwekea kwa nia akuache, wakati unaweka akiba yake mbinguni. Kwa nini aache vitu vyako asivilinde? Hata vilinda tu. Sababu anaona moyo wako kule na hazina ipo, lazima atavilinda vitu sababu unamtolea. Yule mama alipofika karibia ndio kujifungua, ndio kuangalia kwenye kibubu hakuna hela. Mwanaume amechukua. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mama ndio huko ndiye ndio atakiwa kwenda tena kwa hela zipo, inakuwaje? Zikumbuke hizo nyakati zikoje. Weka hazina mbinguni ambako hakuna mwivi wala hakuna wevi wala hakuna kutu itakayokula. Bwana Yesu asifiwe. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Hazina yako ilipo mtumishi, ndipo na moyo wako utakapokuwa. Weka hazina yako mbinguni. Hakuna wevi, hakuna nondo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kilacho. Weka hazina. Unapoweka hazina zako duniani, kumbuka na kumwekea Mungu. Kumbuka kuweka hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akukumbuke katika hili. Tunapoweka hazina kwenye vitu vyetu vya duniani, hebu tuweke hazina yetu mbinguni. Mungu akusaidie mtumishi wa Mungu kuweka hazina sehemu salama. Salama ni kwa Yesu tu. Sababu hata kama hujaokoka, sababu sadaka yako ipo kule, Yesu atakutafuta. Atakutafuta, hazina itapiga kelele mbele ya madhabahu ya Bwana, moyo wako utatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utatafutwa moyo wako hata kama hujaokoka. Sababu sadaka yako ipo, Mungu atautafuta ili hazina yako ilipo na moyo uambatane pale. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini moyo wako uko kule, lakini sadaka yako haipo. Unakaa sehemu unamuomba Mungu, Bwana Yesu, nina shida na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaangalia mtu kweli moyo uko hapa, lakini haoni hazina, anakurudishia nini? Yamkini hapo unaomba baskeli, sijui unaomba pikipiki. Bwana Yesu, nataka pikipiki. Hazina yako hata baskeli haitoshi. Inakujaje hiyo hazina kwako? Anairudishiaje? Maana Mungu anasema atatubariki kusukwasukwa kwa namna tunavyotoa. Anabariki kitu gani? Hazina yako pale umeweka shilingi 1000, unataka 10,000. Inatoka wapi? Inatoka wapi? Wakati hujaweka. Bwana Yesu asifiwe. Inatoka wapi? Unaenda benki hujaweka hata shilingi 10, alafu unaenda kudraw. Una draw kitu gani ambacho hujaweka kitunza? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Mungu atusaidie.